Mwili wa Martin Mwau, jamaa wa pili kati ya watu watatu ambao walitoweka mwezi Disemba mwaka jana maeneo ya Mlolongo, kaunti ya Machakos, umepatikana katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City jijini Nairobi. Hayo yanajiri muda mfupi tu baada ya mwili wa Justus Mutumwa pia kutambuliwa katika chumba hicho hicho cha City. Mutumwa alikuwa ametoweka mnamo Disemba tarehe 16 mwaka 2024 pamoja na Mwau na Karani Mwema. Kwa zaidi ya mwezi mmoja, familia zao zilikuwa zikitafuta majibu kuhusu kutoweka kwao. Kwa mujibu wa familia ya Mutumwa, mwili wake ulikusanywa kutoka maeneo ya Ruai viungani mwa jiji kuu la Nairobi na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City tarehe 18 Disemba, siku mbili tu baada ya kutoweka kwake. Bado haijafahamika ni wapi mwili wa Mwau ulipatikana kabla ya kupelekwa katika chumba hicho.
Wani, kuna miili miwili, moja bado haijatambulika. Mwili wa petitioner number 1 ambao mwanzo kabisa ulipatikana Ruai, familia yao wametambua ni yeye.
Ilikuwa lini?
Na wametambua wakati tulikuwa tunaendelea hapa kotini, ndio familia wameitwa kule City Mortuary na wakatambua ya kwamba petitioner number 1 ni mtoto yao. Kuna ndugu yake pale na kuna ango yake pale. Kwa hivyo wao wamesema huyo wametambua ni mtoto wao, na hata imeangaliwa kwa fingerprints na ikatambulika ni yeye.
Alipotea lini?
Alipotea Disemba tarehe 12 wakati wale wengine walipotea hapo, na ndio wakazidi kumtafuta kumtafuta, wakaenda kwa Law Society, wakaenda kwa watu wa Human Rights, tukafuatilia hapa kotini na kwa leo kweli wamethibitisha.
Ilipatikana Ruai siku gani hasa?
Siku ambazo zimepita kulingana na vile walielezwa kule City Mortuary, na siku chache ambazo zimepita ndio walielezwa mwili uliletwa pale, lakini leo wameitiwa na wakatambua ni mtoto yao.
Wanafamilia wako hapa?
Wako kule City Mortuary, tukienda pale tutawapata.
Ugunduzi wa mwili wa Mwau unaongeza wasiwasi juu ya mazingira yanayozunguka kutoweka kwa watoto hao na vifo vyao. Huku watu wawili kati ya wanne wakithibitishwa kufariki, shinikizo linaongezeka kwa mamlaka kutoa majibu na kuhakikisha haki kwa waathiriwa na familia zao. Mahali alipo Karani Mwema pamoja na Steve Mbisi bado haijulikani. Kevin Sewe, Mwanzo TV.